Habari ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, natumaini wewe ni mzima wa afya kabisa, na ningekuomba uwe na sisi makini kwa siku ya leo muda kama na huu, muda kama na huu. Kwa hiyo kitu cha muhimu mbele ya kuendelea na habari yetu ya siku ya leo, ningekuomba tu usubscribe kwanza hapa chini ya video ili tuwe pamoja zaidi. Najua kuna habari ya leo hii inasema ya kwamba hacha tukufafanulie kiurefu zaidi, na mbele ya kufafanulia, kumrazi na kuomba tu wewe usubscribe kwanza kwa channel yetu hii chini ya hii video, itakuwa ni kitu cha muhimu. Habari hii nimekuletea ni habari ya ukweli, habari mbichi, habari ya sasa hivi, habari ya muda huu wa siku ya leo hii. Habari hii ya leo ni kusema ya kwamba, sorry, mbele ya kuendelea ningekuomba tu kwanza subscribe. Kama usha subscribe hapo chini, hebu subscribe kwanza hapa chini ya video, kisha tuende pamoja. Ni kusema ya kwamba siku ya leo asubuhi mapema mida ya saa 11 ya asubuhi kulianzishwa mapigano haya ambayo yanaendelea mpaka kwa sasa hivi. Ndugu msikilizaji wetu, nikuomba unisikilize kwa makini zaidi, nikuomba unitege sikio yako, unitege sikio kwa kina zaidi. Ni kusema ya kwamba M23 ambayo inashirikiana na nchi ya Rwanda kama inavyosemeka. Ni kusema mapigano hayo yalizuka asubuhi, ni baada tu ya waasi hao kuambia jeshi la FARDC ama jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lirudi nyuma. Na baada ya kusema hivyo, jeshi hilo halikuvurizishwa, maana mtu mwenye nchi yake aweze akaruhusu mtu yoyote kuvamia nchi na ampatie onyo na asikie. Ningekomba ndugu msikilizaji wetu ni utege sikio vizuri. Vita hiyo imepambana zaidi sasa hivi mpaka waasi wa M23 ama wamezidi kusonga kwa mbele zaidi mpaka kufika maeneo ya Pinga. Najua Pinga ni sehemu mojawapo ambayo ipo hapo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sasa katika hizo mikoa ya uko Nord Kivu, hapa sasa mjini Goma, huko maeneo ya huko ndo sehemu ambazo waasi hao wanakuwa wamesogea mbele. Ilipofika mida ya saa 4, mida masaa 4 hivi, jeshi hilo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo afasa FARDC iliamua kuongeza nguvu na kupambania sehemu hiyo ambayo ilikuwa imeshikiliwa mida masaa 4 hizo hapo Pinga na jeshi hilo la M23. Vita hiyo ilikuwa ni vita kali sana katika masaa hayo hapo. Jeshi la Wazalendo linaloshirikiana na jeshi la Umoja wa DRC ama wa FARDC, jeshi hilo liliamua kuchukua jukumu la kukabiliana na waasi hao wa M23 ili kuhakikisha wanafukuzwa katika maeneo hayo. Ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, msikumrazi ningekuomba subscribe kwanza chini ya video hii, kisha nikupe habari kamili. Habari yenyewe inasemaje? Bana, nakuomba nitege tena sikio. Mida ya masaa 5 ilipofika mida ya masaa 5, jeshi la FARDC iliamua kusogeza vifaru vyake ili kwenda kuwasaka, kuwatokomeza waasi hao ambao walikuwa wameshachukua maeneo hayo ya Pinga. Kwenye vita hiyo kumekufa raia sita ambao wengine wamekimbia na wengine hawajulikani mpaka sasa hivi wako mazingira wapi, maeneo ya wapi. Jeshi hilo ilipofika mida kama hii ya saa 12, muda huu ambao nakuambia sasa hivi tuko katika hali ambayo isiyowezekana. Na kwa sasa hivi jeshi la FARDC, jeshi la nchi ya Kongo limechukua jukumu la kuwarudisha nyuma waasi hao wa M23. Kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kusema ya kwamba jeshi la FARDC ndo lipo katika maeneo sahihi kabisa yenyewe ya fujo hii inayoendelea hivi. Wasikudanganye ndugu msikilizaji wetu, hii ndo habari ninayokuambia ni habari ya kweli siku ya leo. Ni kusema tu ya kwamba mji sasa hivi wa Pinga umeshikiliwa na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndo watu wameshika nafasi hii hapa, na baada ya waasi sasa hivi wamekimbia, wamerudi nyuma, wamerudisha nyuma kwa kasi zaidi.
Hawako katika mji huu wa Pinga, wapo eneo lingine huko, na wanajeshi wa M23 wataka kuchukua eneo hili ili kusonga mbele kwa hatua zao. Na jeshi la FARDC limesema ya kwamba linahitaji watu wote watulie sehemu moja na kuambia kwamba wenyewe wako kwa ajili yao na kuzidi kuwapa wananchi moyo. Sasa hivi ni kusema tu tuko chini ya control ya jeshi la FARDC hapa kijiji cha Pinga. Msikilizaji wetu, hii ndo habari ya situation ya leo inaendelea hapa katika mji wa Goma, na sasa vita vinavyoendelea kwa siku ya leo. Hii ni habari ya leo hii tariki za leo. Kwa hiyo ningekuomba usikose kusubscribe kwa channel yetu ya Ngendo TV ili kupata habari zingine kamili. Asante kwa muda wako.